Mheshimiwa Jokate ameyasema hayo katika hafla ya makabidhiano iliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe alipokuwa akikabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Basila Mwanukuzi.
Nilipata heshima ya kuteuliwa Kisarawe kuwatumikia wana Kisarawe, nilipata heshima kuwatumikia wana Temeke, na leo nimeendelea kuheshimiwa na mamlaka za uteuzi kuja kuwatumikia wana Korogwe. Lakini siji hapa nikija na ujuaji mwingi, na kuja hapa na moyo wa kujifunza, wa kupokea, wa kushirikiana.
Vile vile Mheshimiwa Jokate ameahidi kuendeleza mambo mema yote yaliyoanzishwa na mtangulizi wake, kwani amefanya kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Korogwe.
Mimi nikuahidi, umenikabidhi hapo yale ambayo umeweza kuyafanya kwa kipindi hiki ambacho umekaa hapa, na wewe ulipokea kutoka kwa dada yetu Kisa yale yote ambayo yana manufaa kwa wilaya yetu ya Korogwe, mimi nitayaendeleza. Kwa hivyo kikubwa ni utaendelea kutushauri kama ulivyotukabidhi, kama kuna yale ya msingi unadhani yana manufaa, kwa sababu sisi hizi kazi tunafanya kwa ajili ya Wanakorogwe, kwa ajili ya Watanzania. Na mimi na imani mkuu wa wilaya yoyote au kiongozi yoyote akianzisha jambo sio kwa ajili ya manufaa yake binafsi, ni kwa ajili ya manufaa ya jamii ambayo anaitumikia kwa wakati ule. Basi kama kuna mambo ya msingi ambayo nadhani ni lazima tuyashikilie, ambao hukuyafanya mwenyewe uliyafanya na Wanakorogwe, basi mimi ni nani nisiyapokee na kuyaendeleza.
Awali akizungumza baada ya makabidhiano ya ofisi, aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Basila Mwanukuzi amesema,
Shukuru Mheshimiwa Rais kwamba kazi niliyoifanya ameleta mtu ambaye ataendeleza. Ameleta mtu ambaye ataendeleza pale nilipoishia kwa maslahi ya Wanakorogwe. Wanakorogwe ni wakarimu sana. Kama ulivyosikia, mimi hapa sasa hivi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, na mimi nawashukuru sana. Lakini pia nataka niwahakikishie kwamba nitaendelea kushirikiana na Mheshimiwa Jokate.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Laeli Alex Mwando amesema wanamshukuru sana Mheshimiwa Basila Mwanukuzi kwa ushirikiano aliotoa kwa viongozi na wananchi wa wilaya ya Korogwe.
Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya anayeondoka Basila Mwanukuzi kwa ushirikiano ambao amewapa na kwa ushirikiano ambao mmempatia wananchi wote wa Korogwe, viongozi wote na wanajamii nzima. Lakini kipekee kwa niaba ya watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Basila, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetuongoza hadi siku ya leo, ambao tunakutakia heri katika utumishi mwingine huko unakoenda.
Nikiripoti kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu Tele.